Tunafurahi kufika kwako nyumbani kwako mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo, kwamba ni siku muhimu ya tukio la sensa.
Asante.
Natamani kufahamu kwamba kama umehesabiwa au bado hujahesabiwa, lakini pamoja na hayo useme neno kuhusiana na zoezi la sensa ambayo inaendelea, umuhimu wa sensa, na pia utoe wito kwa wananchi wa Busokelo juu ya zoezi hili. Karibu sana, tukianza na jina mheshimiwa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Nyosisi Mwanjera Njobelo, diwani ya kata Mpombo na mwenyekiti wa halmashauri ya Busokelo. Mimi nina bahati kwamba sensa zote hii ya sita nashiriki. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa mwaka 72 nilishiriki, zilizofuatia zote nimeshiriki. Kwa hiyo kwangu mimi ni sifa, kwa sababu nimeona matunda yake. Kwa sababu mwaka 72 wakati tunahesabiwa ya kwanza kuna maendeleo mazuri, wameboresha vitu vingi katika sensa. Katika ile miaka ya nyuma ya 72 walikuwa na kuwa mtu mmoja kwa vijiji viwili mpaka vitatu, anakuja kuhesabu, anatoka sekondari wanahesabu. Lakini safari hii watu kuonyesha kwamba tumeongezeka, wamekwenda kwa vitongoji. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna maendeleo mazuri ambayo tunayafanya kama nchi yetu. Lakini naamini kwamba kwa zoezi hili la sasa tutafanikiwa vizuri, japokuwa la mwanzo tulikuwa na vikwazo vingi vile vimefanya tu improve mpaka tufikie hapa tulipo. Kwa hiyo baada ya kuambia jana katika mzunguko wa naibu waziri alipokuja nilikuwa natembea wananchi, na mimi nilibahatika pia kuwepo kwenye uzinduzi wa sensa mkoa pale saa 6 kamili usiku mkoani Mbeya pale Kabwe. Nimeshiriki na nimekimbia sana kuja kwangu kuweza kushiriki. Kikubwa ninachoweza kuzungumzia kwa wananchi wa kata yangu, wa halmashauri yangu ni kitu kimoja: kuhesabiwa ni jambo la msingi sana. Kuhesabiwa ni jambo la msingi sana, kwa sababu ukisoma katika vitabu vitakatifu wanazungumzia habari ya kuhesabiwa. Na hata sio kuhesabiwa tu kwa ajili ya sisi binadamu, lakini hata ukiwa na hela mfukoni tunahesabu, ndio unapanga mipango. Huwezi kwenda tu unafika dukani unakwenda tu unachukua kitu, lazima uhesabu na nini ndio unaomba kitu. Kwa hiyo na sisi ni tuweze kwenda mbele, ili tuweze kutengeneza barabara, tuzione zipi za muhimu, kipi kinatakiwa. Barabara zote tunazihitaji watu ni muhimu, lakini tuanze na ipi? Hatuwezi kuanza na zote kwa sababu resources ni ndogo. Watoto wetu wanataka wasome, wako wapi? Inawezekana kuna upande mmoja watoto ni wengi ambako sasa shule hakuna, wanaenda mbali. Lazima tujipange kwamba kule tutengeneze shule. Na mimi na mfano mzuri hapa kijijini kwangu, tulikuwa na kijiji hiki na hiki cha Bwilando, kimezaliwa kutoka na kijiji hiki. Tulikuwa na shule moja ambayo ni ya mapambano enzi hizo ikitwa Masebe tu Lutheran Primary School. Watoto wengi walikuwa wanatoka Bwilando wanakuja kusoma hapa. Lakini baada ya kuongeza tu wamezidi na watoto wamezidi, ikabidi ifunguliwe shule nyingine inaitwa Matete ambayo ni ya Bwilando, shule ya msingi kule na iko kule. Kwa hiyo ina maana wanafunzi wa kule nao wanasoma na huko na kulingana na idadi ya watu, nimefanya tutengeneze vitu vyote hivi. Na hata unaponihoji mwandishi wa habari pamoja na wataalamu wengine waliokuja hapa, ni kwamba zamani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kunitembelea kwa sababu mlikuwa wachache. Tumeona mko wengi, ndio maana sasa tumewezesha, wewe uko huku, mwingine yuko kule. Ingekuwa sasa hivi zunguke na ni Busokelo nzima.
Pengine mwenyekiti, umesema kwamba umeshiriki sensa nyingi, lakini labda unafikiri mtu akikosa kuhesabiwa anaweza akapata athari gani?
Amekwanza ametutia sana, atakuwa anakula jasho la wenzake. Kwa sababu kitu tulichokipanga kwa Tanzania na uzazi wa Tanzania tunapanga kwa watoto wa yule aliyejihesabu kwamba yuko pale, tunategemea kama ni kijana ataolewa au ataoa, atazaa watoto. Sasa kama yeye hakujihesabu, atakapozaa anakula cha wenzake, hayuko kwenye idadi ya chakula. Sasa unaingia nyumba ya watu bila hodi, umekuta anakula, unakwenda kunao, hukuwemo kwenye hesabu, subiri. Sasa kwa sababu binadamu lazima tumtunze.
Labda unawaambia nini kwa maamsha wana Busokelo ambao tuna siku 6 mbele, siku 5 mbele?
Wanabusokelo wote wahesabiwe. Wanabusokelo wote wahesabiwe. Kama leo una bahati mbaya kuhesabiwa, bahati mbaya siku leo ya kwanza, kesho acha nani zako, data zako mliolala pale, hesabiwa wanapokuja madosi yale muhimu sana. Wanapokuja jambo sio na shaka. Wengi wanadhania kwamba ni kodi, sijui ni nini. Haya mambo sio kodi, ni kuhesabu wewe uweze kutengeneza maendeleo. Kama anakuja ya kodi, anakuja nini ya shule, yanakuja kitu, yote ni kwa faida yetu sisi. Sisi hasa tuangalie watoto wetu wanakuja mbele, sio sisi. Haya tunawafaidi leo yalihesabiwa na wenzetu nyuma, na sisi tuhesabie wengine wajafaidi mbele. Ndio itaitwa.